Na washauri sana, msichague mtu anayetoa rushwa, msichague mtu ambaye hana nia ya kuwatumikia wananchi, msichague mtu ambaye hakipendi sana Chama cha Mapinduzi. Maana saa nyingine anaweza kuwa mwanachama lakini yeye anataka apate ubunge. Akipata ubunge basi monte, akipata uwakilishi wapo. Maana lazima tusemane, si kusudi kumsema mtu yote, na kusudia kuweka misingi mizuri ya chama chetu. Wako watu wanajituma kwenye chama, wako watu wanafanya kazi nzuri kwenye chama, wako watu wanatoa nguvu zao, wanatoa mali zao kwenye chama. Na kusudia kusema chagueni wale ambao mnawaona bora wataweza kukitumikia Chama cha Mapinduzi, wataweza kuwatumikia wananchi. Hayo ndiyo nayo yasema. Msichague mtu akishapata ikawa sasa yeye kama tumechagua malaika. Ukitaka kusema naye kwanza mpaka utie udhu. Ukitaka kumpigia simu kwanza mpaka usome Ayatul Kursi. Ukitaka kumsalimia kuitikia mpaka uanze na kul huwallah. Hao watatusubiri. Tunawapenda waendelee kubaki kuwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini kwa staili hiyo watatusubiri. CCM oye! Lazima tuambiane, kuna watu hapa ni viongozi lakini wanajishusha mpaka huamini. Kwa ajili ya nini? Wananchi. Kwa ajili ya nini? Chama chetu. Wanajishusha mpaka huamini. Yaani huamini kama ni waziri, huamini kama ni kiongozi mkubwa, mbunge au mwakilishi, anajishusha, anakwenda mpaka kwenye jamii ya chini kabisa. Na ndiyo lengo. Usipofanya siasa kwenye eneo lako vizuri, tafsiri yake unakiendelea kukijengea mazingira magumu chama chetu. CCM oye! Lazima tuambiane, kuna watu hapa ni viongozi lakini wanajishusha mpaka huamini. Kwa ajili ya nini? Wananchi. Kwa ajili ya nini? Chama chetu. Yaani huamini kama ni waziri, huamini kama ni kiongozi mkubwa, mbunge au mwakilishi, anajishusha, anakwenda mpaka kwenye jamii ya chini kabisa. Na ndiyo lengo. Usipofanya siasa kwenye eneo lako vizuri, tafsiri yake unakiendelea kukijengea mazingira magumu chama chetu. CCM oye! Tunachagua watu wakishapata anakimbilia bara. Jimboni kuna changamoto haonekani. Sawa eh? Jamani, haya mambo yametokea live, ni kweli.